Mimi naitwa Mama Mireille Mitamba. Kwa wale wasionijua, nimeokolewa kwa neema ya Yesu Kristo. Niko Muafrika halisi, Mkongomani kabisa. Nampenda Yesu na napenda taifa langu. Nafurahi kuwa sana Mkongomani na Mwafrika kwa ujumla. Nina jambo ambalo Bwana ametia moyoni mwangu kuuliza ndugu zangu, ni nani ametuloga? Jameni, ni nani ametuloga? Mbona tumeacha upendo wa kwanza, tumesahau tulivyokuwa mbele? Nimesema kuhusu phone, telefoni ambayo nilikuwa nimepoteza juma mzima, lakini wamenitafuta ili wanirudishie telefoni nilipoteza ndani ya shop, ndani ya magaza. Bwana kanitia tena kuro kuambia watu kuhusu hii hali ya kupezana masumu, ya uchawi, ya ulozi, ushirikina. Mbona shetani ametutendea kwa akili? Mbona ananasa akili zetu? Kwa nini tuna hali kama hiyo? Mbona hatukukuwaka hivyo mbele, ndugu zangu jameni? Nilikumbushwa jambo fulani. Nilikuwa kwenye kazi, nikaona namna gani tunazoeaka kamata, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni maji, unaweza kamata kikombe chako, tase yako, una kikombe hapo. Unaweza kamata tuseme juice, maji, chai, kofi, tusa, unakunywa na unaterekeza fasi fulani, unaenda fanya shughuli zako bila shida. Utarudia iko kipande unakunywa, ingawaje wengine walipita, ingawaje wengine waliona, bila hata shida. Chupa moja unaweza ukakunywa, unakunywa nusu, unaacha pale, unaenda. Na mule muna watu karibuni kila makabila, seme zote kabila nyingi tofauti, wala hauna hata shaka, hauna woga kama wanaweza kwa kufanya kitu fulani. Unaweza leta chakula yako swati nyumbani, wala unakula pale, unatia kwenye frigo, itabakia pale kama ni siku moja, kama siku ngapi, unakia tena unaikula, na ile frigo ni ya batu ba mingi, hautakuwa na shaka. Mimi nina kazi yangu mahali ambapo naweka vitu vyangu, natiaka vitu yangu hapo, mara sitaifunga, sifungake kabisa, kukwake ni kufuli hakuwake kitu. Natiaka hata sakame saki yangu ndani, muko karte zangu za bank, mara natiaka pesa, mnaweza kuata zaidi ya euro 1000 euro wala chini, natiaka naacha wazi, na kuko hata sasa kame yangu mara naiachaka tu hivyo. Sikwake hata na arrière pensée eti kuko mataingia umu ataniiba kuko Na hata bakolege yangu ba mingi nishabambia, mkiona kitu yangu, kazi yangu iko wazi, mnatia tu mauniforme zangu bananitiliaka tu, nakutanaka bamwa barisha nitilia be banapenda. Yani unasikia huko tu na amani, hautawaziana, hautashakiana. Lakini kwa sasa kwetu huwezi ukafanya hivyo, huwezi ukafanya hivyo jameni. Hata kwenda kula kwa jirani inakuwa ya mashaka. Jirani akikupa mkono, ndugu, rafiki, mko unaanza tetemeka, maisha inaanza kuwa ya mashaka na ya woga. Tunaenda wapi? Huwezi acha sakame yako wazi, sote batakia batakutilia kitu, chakula iwache tu wazi hivi, kisha seme tena ukie ukule ndani. Maisha inakuwa ya mashaka na woga. Tunaenda wapi jameni? Huwezi ukaacha kikombe hiki hivi kisha ukitena ukikunywa unaenda kimwanga juu unajua petete kuko malikutilia kitu fulani munyumba. Uwezo ukaacha pesa kumeza hivi tu, Wala uache kitu yako tu hivyo, wala kumilango tunasikia banaanza teta na masumu kumilango, na bale bengine bakuleta masumu mubusingizi. Maarifa gani hiyo? Mujue kwamba Yesu anakuja na analeta zawadi ya kila mtu, anakuja kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Ni wakati wa kutubu, wa kutengeneza maisha. Leo unaweza ona leo vitu viko vizuri, haujui ya kesho. Unaweza lala na utalamuka, utatubu wapi? Unapenda kwenda kuangamia, kuteseka katika moto wa milele jameni. Na vile vyote vinatuma taifa letu linarudi nyuma, mainchi zetu zinarudi nyuma. Tunatesa wengine, tunatesa maisha ya wengine. Tukiona wengine wanasumbuka, ndio tunasikia tuko na furaha, tuko na raha. Tubadilike. Ile ni ujinga na ushenzi na upumbavu mtupu. Na tumesikia eti na watu wanaotoka mara Afrika wanabeba hiyo ushenzi kwenye diaspora. No. Nasikia Roho inaniambia nikwambie hivyo. Wakati Bwana aliponifunulia hayo mambo, nilikuwa nikikunywa na acha, ananikumbusha, kumbuka kwenyu. Nikiacha kazi yangu wazi, niko na mapata mapicha, mimi nakuwaka direct. Bwana kinionyesha mara nakamataka picha, lakini kwa sasa nafanyia hii video kwenye telefone na niko na haraka ya kuondoka, ndio maana, lakini ningeifanya. Tubadilike. Ningewaonesha hizo picha. Tuache kupanana masumu, kuuana. Haituongezee kitu. Chuki haituongezee kitu, fitina haituongezee kitu. Au contraire, inatudetruire, inatuharibisha. Ndio maana hatuna hata raha, hakuna hata furaha. Nilitamani kukuambia hivyo. Leo tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka wa 2024, ubadilike, haujui ya kesho. Acha njia zako mbaya, mupe Yesu nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, ayatawale. Mungu akubariki kwa kunisikiliza.